Haya mtazamaji, karibu tuendelee mbele. Hii ni episodi ya 19, burudani inaendelea. Wakati huo tunamshuhudia kijana akimtafuta Ruolan, ndiye mtu ambaye anamkubali sana na kwa namna moja au nyingine anahisia naye. Wakati huo pia tunamwona Kamanda Chi akiwa amechukizwa sana kufuatia kile ambacho amekisikia. Hayakuwa matarajio yake hata kidogo kupata yale aliyoyaona, hasa ikiwa imezingatiwa kwamba anamkubali Ruolan tangu kitambo na yeye anahisia naye kimtindo. Sasa leo anakuja kugundua binti ndiye msaliti, tena katika mpango mkubwa kabisa aliyouandaa wa kushinda vita. Basi huu ni mwendelezo wa tamthilia inaitwa The Last King. Sasa hapa tunaenda kambini tena. Wanamsalimia Yue Kong kama mwalimu wao.
谢了吗？
Vipi majeraha yako yakoje?
好的差不多了。
Karibu yamepona sasa.
我们什么时候开始训练呢？
Sasa mwalimu, tunaweza kuanza mazoezi lini? Kabla ya kupona kabisa?
好了，现在就等着向倭寇
Sawa. Nafikiri sisi tunasubiria tu kulipiza kisasi kwa hawa maharamia. Ndio, tutalipa kisasi.
好好休息。
Pumzika kwanza.
哎，师傅，我想把头剃了。
Sasa mwalimu, nataka kunyoa kichwa changu.
哎，师傅，我们把头不就变得跟你一样好？
Hivi mwalimu, tukinyoa vichwa vyetu, je, kung fu yetu itakuwa nzuri kama ya kwako?
你想清楚了吗？
Una uhakika?
讲清楚了。
Akasema nina uhakika.
我的父母也没了，
Wazazi wangu wameshatangulia hata hivyo.
就是师傅了。
Mtu pekee anayenitendea wema ni wewe.
当少林俗家弟子。
Nataka kukufuata kama mfuasi wako wa kawaida. Akajibu sawa.
阿弥陀佛。
Haya sasa vijana wanataka kuwa kama vile Yue Kong, nao wanyoe vipara. Nani mwingine anajiamini kwamba anaweza kufanya challenge hii, kupiga upara? Hebu nifahamishe kuhusiana na jamaa yako ambaye uliwahi kumuona katika hali kama hii, anafananaje?
那我现在是不是
Mwalimu, vipi hivi ukishanyoa kipara hivi unakuwa mtawa?
还需要很多修行。
Akasema ndio, lakini kuwa mtawa kunahitaji vitu vingi.
做啥我就做啥了。
Mimi niko tayari, nitafanya chochote kuwa mtawa. Anayefuata basi akaja kijana mwingine. Wakati huo Yue Min alikuwa anapita hapo, lakini unamuona kabisa morali yake jinsi ilivyokuwa chini. Akamuita Yue Min, vipi, tatizo nini?
你怎么了？
没什么。
Hakuna kitu.
我帮他剃完，帮你剃啊。
Baada ya kumaliza kunyoa nitanyoa kwa ajili yako. Kijana ikawa kama hayuko tayari. Akamwambia kwa nini? Shida ni nini?
在我帮你剃头的时候，我可以多想一想。
Anasema nitakapokunyoa unajua bado nina muda wa kufikiria juu ya nywele zangu hizi.
你想蓄发？
Kwamba hutaki tena kunyoa nywele zako? Baada ya muda tunamwona kijana akiwa ameenda zake peke yake akiwa na Yue Kong pembezoni hivi mwa ziwa, wako tu peke yao katika mazungumzo fulani.
到底怎么回事？
Nini kinachoendelea wewe?
现在想法变了？
Ukutaka kuwashinda maharamia mara hukuonekana, ni nini shida? Anasema si kwamba nimefanya hivyo. Sasa ni kwa sababu ya yule mwanamke. Kijana akafikiria we.
我们虽只
Baadaye akaambiwa sasa tulinyanyua bendera ya utawa, tukaenda kuiwakilisha.
有我们两个人，
Unajua watawa halisi katika hii vita ni sisi.
李方丈对我们的要求还差。
Hii ni mbali sana na matarajio ya Abate, yule Obot, Master Obot. Kwa Kiswahili unamuita Abate.
我想在这个时候，
Anasema nadhani sasa tunahitajika sana.
连俗家弟子
Ni watu wengi sasa wameonyesha interest, wanataka kuwa na sisi.
正式组建我们的僧兵。
Kwa hivyo tunaweza tukawakusanya watawa ambao ni mashujaa.
你要走吗？
Haya, basi wakati wanaendelea kuzungumza, anajaribu kumtafakari na kumuuliza maswali hapa na pale.
带他都会回去。
Kijana anamwambia lakini mimi sijui niko kwenye hali gani. Anamwambia kwa hiyo sasa bado tena nataka kurudi nyuma. Unajua vita havitaisha haraka namna hiyo. Basi kama ni hivyo tutaendelea kupigana. Kijana ndio kwanza ni kama mwenye mawazo hivi. Lakini baadaye tukaanza kumshuhudia hapa ananyoosha kidole mbali kule, anamwambia vipi, naona kama mvua inakaribia hivi.
雨停了，雨过天晴，
Kama basi unaelewa, baada ya mvua siwaga inanyesha, linakuja jua.
不管太阳。
Yaani maana yake ni kwamba baada ya mvua linakuja jua, jua litatokeza hata kesho.
为什么还要为今天的事情烦恼呢？
Akaanza kusema
你很会安慰自己啊。
unajua wewe pia ni mzuri sana katika kujifariji.
你忘了，少林寺
Akamwambia ndio, umesahau pia kwamba mimi ni mwanafunzi wa Shaolin.
Hakuna ugumu wowote utakao kushinda kamwe. Wakiwa wanaendelea kupiga story, wanaonekana wameshaanza kuelewana. Nitakuwekea nambari za simu hapo kwenye skrini yako ambazo unaweza ukazitumia tu muda wowote kwa ajili ya mawasiliano moja kwa moja. Ikiwa una jambo lako unaweza kunitafuta, niko kwa ajili ya kukusikiliza.
你们就是少林的俗家弟子了。
Kuanzia sasa nyinyi ni wafuasi wa kawaida wa Shaolin.
的心中都要，
Haijalishi ni kitu gani, inabidi mkumbuke kila wakati.
只要这三个字在你们心中，你们永远都
Yote tunayowafundisha inabidi myaweke moyoni.
开始训练吧。散开。
Basi baadaye, mtazamaji, hapa tunaona wanapelekwa mpaka katika sehemu ya mazoezi, wakati kamanda akiwa katika eneo lile lile akitazama kila kitu kinachoendelea. Wameanza sasa kuelekezwa katika mfumo tofauti na ule wa mwanzo, na kwa sababu hapa kamanda Chi ameruhusu kila kitu, maana yake sasa hii inaonyesha wazi yuko tayari kwa namna moja au nyingine mafunzo kutoka kwa Yue Kong pamoja na Yue Min yatendeke pale kuwasaidia vijana kuwa mashujaa. Moyoni mwake bado kuna mengi ambayo basi yanamsumbua. Aya, unaweza kuona basi baada ya muda mrefu kumwamini mtu fulani, kuna kitu fulani ambacho kimejitokeza pale, kujua kwamba basi Ruolan aliyemdhania kwamba ndiye mtu wake wa nguvu, kwamba ndiye msaliti namba moja.
海真大，
Hai chini akaja akaanza kumpigisha tu story ili kumpa company kidogo. Maana yake alitaka kuwa naye kidogo japo kwa muda waweze kuzungumza, apate kumliwaza. Chuma kinaitwa The Last King. Burudani hapa inaendelea mtazamaji, kwa hivyo basi usikae mbali ili tuweze kufurahia.
在想若兰，
Baadaye alipoketi alianza kuzungumza naye akiwa anajaribu kudadisi ni nini kitakachompata bibie.
即使现在我们 不
Jamaa akamwambia nafikiri naweza nikaja nikafanya maamuzi ya kumwadhibu, ingawa bado sijui sasa nitafanya hatua ipi, lakini ukweli ni kwamba nitafanya maamuzi ya kumwadhibu.
早 晚惩罚自己。对，希望这一切。
Wakati wowote naweza nikalifanya hilo, si sasa, lakini wakati wowote inawezekana ikafanyika hivyo.
对不起，
没什么对不起的，
Basi binti akamwambia hakuna haja hata ya kuniomba radhi, una sababu za kunitilia shaka hata hivyo.
应该的。确实是做过一些对不起。
Kweli nimefanya mambo ambayo hata mimi sijivunii.
能放弃也不容易啊。所以现在
Unajua ni kweli kwamba unachosema ni kigumu kukitekeleza, lakini yale yaliyotokea ni magumu pia kuyapokea.
我很尊重掌柜的。
Basi akamtazama, baadaye ikawa sasa ameamua kuinuka kutoka katika mashua yake ile.
掌柜，
Wanaendelea kuzungumza pembezoni hapo mwa mto huo.
名字叫
Anasema unajua jina langu la ukoo ni Sun, kwa hiyo nikuite Sun
海清，
加上那个姓吗？
Haichin. Anasema muhimu ni kuongeza tu jina la ukoo.
海清，
Akawa anamuita Haichin kama ambavyo namuita mimi Haichin. Haya, tunarudi sasa katika kijiji hiki ambacho ndipo mgahawa wa Haichin uliko. Wenyewe walirudi baadaye wakaamua kupata tu vinywaji wakiwa peke yao, au tunaweza kusema tu waliamua kwenda kunywa pombe katika hali tu ya kujiliwaza. Kamanda ametoka katika vita, yalikuwa mambo magumu sana yale kwa kutokea katika kipindi kifupi kilichopita. Ameamua kwenda kujiliwaza na mtoto mzuri Haichin. Sasa anaonekana na mawazo sana.
非我愿，
Akasema unajua, mimi sio jina langu la kupewa, sio nia yangu kupewa jina la Marcus.
不平。
Anasema maana ya jina lake ni bahari ya milele. Sema kwamba hivyo ndivyo ambavyo na wewe unaelewa. Akasema ndio. Nilikuwa na umri wa miaka 15 mwaka huo, wakati huo, na nilikuwa basi nimeazimia kuwa nitakuja kuingia jeshini. Jina la Marcus linamaanisha pia mawimbi ya bahari
将
ambayo yanatakiwa kutulia.
是
Sasa naona hayajatulia.
你能事事
Anasema si kila wakati mambo yanaweza kwenda jinsi unavyopenda wewe. Binti anamwambia. Wanaendelea kupiga tu story pale.
为这个烦恼呢？
Lakini upasi kuwa na wasiwasi hata kidogo, hebu kunywa. Sasa akamtilia kinywaji akaanza kunywa pale. Kamanda leo kaamua kujiachia, taka kupata kinywaji.
一个将军，
Anasema hivyo, unajua
我最难过的是什么吗？
sijui nisemeje, lakini nini ambacho kinanipa mimi huzuni ya jumla kiasi hiki?
败仗更难过的是，
Anasema ni kupoteza katika hii vita,
到这一战是不能打赢的，
lakini pia ni kujua kwamba
但是你必须去打。
nilijua ninahitajika kupigana, lakini yaliyotokea na kunisababisha niwe kama hivi.
这是一场大胜的战争，
Anasema wala si tatizo, Maana yake wakati mwingine katika vita pia kuna kupoteza. Sasa akitaka kumwekea kinywaji jamaa hataki. Basi ndio hivyo, waliendelea tu kutandika hapo pombe hivyo kidogo kidogo, taratibu namna hiyo. Wakiendelea kuburudika polepole kidesign.
如果你让我创立一支我自己的
Baadaye akamwambia, ukiniruhusu niunde jeshi langu mwenyewe na kutumia mbinu zangu mpya, ninakuhakikishia ushindi katika vita 100.
新兵法，我保证
Maana yake anajikubali sana katika mambo ambayo anayafikiria.
的军队
Anasema kwa bahati mbaya sina jeshi tu la kwangu mwenyewe. Binti akamfikiria sana, akamwambia mapema au hata baadaye sitakuja kufanya hivyo.
会有的。
Sasa hataki kushikwa. Alikuwa anaona kabisa kama mtoto wa kike anataka kumuingiza kwenye 18 zake. Kwa alikuwa hataki kabisa kushikwa.
会有的。
Anasema wakati wote baadaye naweza nikaja nikafanya hivyo.
新军
Kwa hiyo njoo basi tuongoze jeshi jipya. Waliendelea kuchapa kinywaji. Nani akimaliza glasi hii anapiga nyingine, akimaliza hii anapiga nyingine. Yeye ni kupiga tu kinywaji, piga kinywaji, mambo kama hayo. Haya basi, tunamuona mrembo alikuwa kama vile kapania hivi, anajua kabisa hapa kinachofuata hapa. Kwa vile amemsaidia kamanda kujua nani aliyewasaliti, alikuwa na uhakika kwamba ule usiku pengine ujue tangu ametokea Japani huyu bibie alikuwa kabisa hajawahi kufanya mambo ya kiutu uzima. Kwa hiyo sasa anaamini angalau leo atapunguza kauzito kidogo. Basi akambeba kamanda mpaka gorofani ambako ndipo kuna vyumba. Kamanda kalewa tila lila. Sasa mtoto wa kike huyo sio mtu wa kunywa kunywa sana pombe. Kwa hiyo hata kichwa kinauma kidogo, kichwa kimekuwa kizito kwelikweli. Lakini alikuwa anaufurahia mchezo huu.
行，喝酒你就不行了。
Anasema unajua wewe uko vizuri katika kunywa, si kama mimi. Mimi si mzuri sana katika kunywa. Sasa namtazama kwa matamanio kwelikweli. Mwamba kashazima, maana yake amekunywa mpaka kazima. Basi mtoto wa kike alianza taratibu hivyo namna hiyo kumfutafuta usoni, maana yake mwamba kasweti kwelikweli. Sasa anatafakari ataanzia wapi? Aanzie juu ama aanzie chini? Hii ndo ile utakunywa ndo unywe au unywe ndo utakula. Basi ndio hivyo sasa, wamekunywa kwanza ndio sasa wanywe. Sasa ndio hivyo, binti kwanza akaanza kusikilizia mapigo yake ya moyo. Kuna watu wana mbinu. Basi ndio hivyo, akaweka sikio lake kwenye kifua. Mara kidogo jamaa naye akatia mkono wake juu ya mkono wa binti. Binti mrembo wa Kijapani. Anaona raha kweli kweli. Kidogo jamaa akaanza kumtaja ex wake Roland. Binti akashtuka. Hii tena imekuwaje? Kwa nini ulichagua kuwa jasusi? Jamaa anaota bwana.
该当奸细的，
Hukupaswa kuwa jasusi Roland.
我可以。
Kijibesi unaambiwa. Mimi nina uwezo wa kuwashinda majasusi wale. Hakika nina uwezo wa kuwashinda maharamia. Nina uwezo wa kuwashinda maharamia wa Kijapani. Jamaa anasema hivyo kwa kurudia rudia. Binti akawa anashtuka kweli kweli, huyu vipi? Jamaa anarudia rudia lile neno, nina uwezo wa kuwashinda maharamia, huku anamtajataja Roland. Roland, huku kibesi kinamtoka. Ai, binti akashtuka. Anaona sasa hii imekaaje?
戚继光，
Jamaa akamwambia, binti akaanza, wewe Chijigwan, hebu fungua macho yako, mimi si Roland. Mtoto wa kike anajaribu kujitetea pale. Haya, sasa akamwambia mimi ni Haichin. Licha kwamba amemtikisa tikisa pale, mwamba yuko kwenye limbi zito la usingizi. Basi ndio hivyo katika kuweweseka huko. Basi inaonekana ile ndoto ilikatika, akaacha kuongea tu peke yake akiwa usingizini. Sijui nani mwingine ambaye amewahi kupatwa na shida kama hii kwa sababu tu ya kupenda, kwamba inafikia wakati unaota huku unazungumza siri zako hadi wakati mwingine watu wanajua mambo yako bila wewe kudhamiria. Lakini tukiwa tunaendelea mbele, kuna mtu mmoja hapa ambaye tunaona ameficha uso wake. Mtu huyu inaonekana jicho lake limefichwa, ni kama vile tunamuona Sun Haishao, ambapo tunamjua yeye kidogo jicho lake moja Mr. Miyamoto aliamua kuliondoa. Sasa baadhi ya walinzi katika ile eneo walimuona, wakaanza kutimka naye mbio. Katika kutimka naye mbio namna hiyo, jamaa ilibidi atoke mbio kwelikweli. Sasa anarejea katika eneo ambalo inaonekana ndo kuna kambi fulani ya jeshi pale.
快，把那几个魔鬼给我拦住！
Nyinyi wapumbavu nini? Wacheni haraka hao mashetani wanaonifuata hapa sasa hivi, hakikisheni mnawazuia.
Mmeelewa? Basi aliwapanga walinzi ambao wako katika eneo hili, akaingia haraka ndani, vua yale magwanda meusi, na haraka tukimtazama uso wake ni ukweli kabisa huyu ni Sun Hauchao.
让开！
Basi taratibu wakati huo akawa amekuja Mo Hyphen ambaye huyu sasa wote tunajua kwamba ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa na Miyamoto.
怎么了？少城主
Dakika ile ile Mr. Miyamoto naye akatia timu. Yaani bila kupoteza wakati, mzee kaja yuko mbio mbio. Alipofika pale akatazama watoto waliokuwepo pale.
亲自来。
Mr. Miyamoto, umekuja tuonane ana kwa ana. Akasema kuna mtu fulani aliingia kambini mwangu, alafu ameondoka upesi upesi.
说少船主
Inasemekana kwamba ni mtu kutokea katika kundi lako nahodha.
哦，有这回事吗？
Ah, hiyo ni kweli basi.
有人看见了。
Na pana mtu mmoja ambaye anasemekana kwamba amemwona mtu huyu.
谁？
Sasa je, utakanusha? Akauliza nani aliyemwona?
他们都看。
Hawa wote waliona.
你们我们的营房吗？
Sasa anawaonyeshia wanajeshi wake. Basi kapteni akauliza kuna mtu yeyote amemwona huyo mtu?
他们都说
Watu wakasema hapana. Haya kamanda, si umeweza kusema kuona mwenyewe? Amesema hapana, hawajamuona.
少船主才是真正的幕后主使啊！
Basi wakaanza kubishana Miyamoto pamoja na jamaa.
今天就给你找出证据。
Anasema ikiwa nitapata ushahidi leo nikitafuta kila kitu hapa namaliza hapa hapa. Kijana yuko kule ndani, unaambiwa mkojo unataka kutoka. Huyu mzee alishawahi kumtoa jicho moja, leo kaja tena kwa namna hii.
怎么？你们
Akaanza kusema haya, nikuulize captain, unataka kuasi?
宫本君，
Captain akamwambia bwana Miyamoto, haiwezekani kupata chochote usiku huu bwana, kuna giza tayari.
就这样好了，
Mwambia sasa vipi kuhusiana na hili? Akampa wazo.
把这查清楚了，
Akamwambia wewe rudi kwanza, alafu mimi nitafikiria nini kiini juu ya hili tatizo. Kesho nitakupa mrejesho.
还不把刀给我放下！
Wekeni panga zenu chini. Basi likawekwa hapo kama agizo haraka sana. Mr. Miyamoto akarudisha panga lake. Sasa amemsikiliza captain.
满意的答复
Unaweza kuona basi wakiwa wanaendelea kuzungumza hapo, Mr.
就
Miyamoto akamwambia basi kwa kuwa tumeelewana, nafikiri kila kitu kiko sawa. Akawaambia makamanda wake waondoke. Ndipo akaondoka pale pale. Kijana mule ndani unaambiwa akaanza kupumua.
是。怎么样？有什么发现？
Umepata chochote?
没发现什么。
Sikupata chochote kaka.
动静闹得这么，
Kelele zote hizo kaka, hukupata chochote?
少城主，我现在盯得可以。
Nahodha, maharamia wa Japani walikuwa wananifuatilia kwa karibu sana.
如果发现你骗我，说你。
Nikigundua unanidanganya, mimi binafsi nitakung'oa hilo jicho lako la pili. Hapo sasa ikawa kama amekasirika tayari. Haraka akaondoka. Kijana amebaki hapo akiona sasa leo nimeingia kwenye 18. Lakini siku zinazidi kusonga na hivi ndivyo ambavyo mtoto wa kike huyu moyo wake ambapo basi alikuwa ameuweka, pana kitu sasa kinaupasua moyo katikati. Alidhani basi labda pengine Kamanda Chi atakuwa ameumwaga moyo wake moja kwa moja, kwa sababu tayari Ruolan amekosa nafasi kwa kuonekana msaliti. Lakini usiku wa jana penzi alikwenda sawa. Binti ametoa pombe za bure, lakini alipofika kitandani mzee wetu alikuwa amepitia usingizi, akaanza kuota na kububujika maneno akitaja jina la ex wake. Hii kidogo imemfanya binti kuwa katika hali fulani ya mawazo sana. Sasa anapokuja kufungua dirisha namna hii, akaanza kumwona mrembo akiwa analia peke yake. Hii kidogo ikamshangaza sana. Kajiuliza kuna nini. Haraka sana ikabidi atoke ili kwenda kuona ni namna gani ambavyo anaweza kumfariji yule mrembo. Hapo tunamuongelea sasa Haichin. Kumbuka Haichin ni ndugu wa karibu kabisa wa mwamba Sun Haishao,
掌柜的，
ambapo basi wote unaweza kuona baba yao ni Mr.
你醒了，
Sun. Wao sasa wanatumia majina yao ya ukoo vizuri, na unaweza kuona basi walianza kuzungumza.
醉了。
Binti akawa ni kama vile ataki mazungumzo yawe mengi, katika hali tu ya namna fulani, akamwambia nilikufulia lakini nguo bado hazijakauka.
你吐得满身都是，我就帮你洗。
Usiku wa jana ulijitapikia we mwenyewe, ikabidi nikufulie. Mwamba haamini anachokisikia.
昨天晚上，
Akamwambia hakuna kilichotokea jana usiku, lakini ana wasiwasi kama wamefanya sijui.
是什么事？
Aha, binti akamuuliza unamaanisha nini? Jamaa anatoa tu macho, hata kuongea anaona aibu.
洗了外衣，
Anamwambia nilikuogesha, ibidi ndio maana nikakuvalisha hizo pajama. Sasa kama alikuwa mara yake kaona, anamwambia samani basi.
对不起，
Anashindwa hata atasemaje. Anasema unajua Muda mrefu sijaoga. Basi ndio hivyo, binti anaondoka lakini ana kitu moyoni. Sasa sijui atamwambia.
昨天夜里，
Akamwambia, unajua jana usiku ulinishika mkono.
你握着我的手，
我握着你的手，
Nilikushika mkono?
还叫着一个人的名字。
Alafu ukaita jina la mtu.
我还叫了你的名字。
Nilikuita jina lako?
那个名字是李，
Hilo jina uliloliita lilikuwa ni la Li Ruolan.
名字很好听，
Ni jina zuri sana,
可那不是我的名。
lakini si jina langu hilo. Mtoto wa kike pale anaongea kwa masikitiko makubwa. Hakutaja jina lake, kataja jina la Li Ruolan. Jamaa ikabidi asogee sasa ili kumpa attention zaidi. Kwa kujishtukia sana sasa akasema samahani.
对不起。
Binti je atakubali hiyo samahani? Leo anampa mkono tena. Hivi ndivyo ambavyo basi mtazamaji tunakuwa tumekomelea katika episodi hii. Nafikiri tutakutana tena katika mwendelezo episodi inayofuata. Tafadhali zingatia, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Burudani itaendelea, tafadhali pata ujumbe alafu baada ya hapo utakutana nami tena katika episodi inayofuata.
Fursa, kamata mkwanja.